Robertinho sio mfumo rafiki kwa wachezaji wa Simba, kwa kwamba mfumo ambao wamekuja nao ni kama vile wachezaji wanapata shida kuingia kwenye mfumo wa kocha. Hii kwa upande wako wewe Roger Simba unasemaje?
Mimi kama Roja anasema, unajua kila kocha anakuwa na falsafa zake na kila kocha anakuwa na mfumo wake. Kuna mwingine anakuja na mfumo wa 2 3 4 5 twende hivi, na mwingine anakuja na 4 2 tucheze hivi. Mwingine anataka mfumo wa 1 1 1 mpaka 4. Sasa kwa hiyo kila mmoja anakuwa na mifumo yake. Kwa hiyo huyu kocha akaja na falsafa zake na mifumo yake. Unajua ni kocha ambaye hana muda mrefu Simba Sports. Ni kocha ambaye ana muda mchache kupitia Simba Sports toka aje. Kwa hiyo ina maana kile ambacho anachokuja nacho watu wanatakiwa wajifunze na watu wanatakiwa waelewe. Yaani wachezaji bado hawajakaa muda mrefu. Kwa hiyo yeye ana programu zake ambazo anataka Simba icheze hivi. Mgunda alikuwa na programu zake Simba icheze hivi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na lakini kadri siku inazidi kwenda, kama Simba watampa nafasi uongozi atabaki Simba Sports pale. Ina maana mfumo wa Simba wanaweza wachezaji wanaweza wakazoea waka kitu kimoja. Lakini kama ataishia kati, atakuja kocha mwingine naye atakuja na mfumo wake. Itakuwa kila siku tunashika katika mifumo hapa na pale. Itakuwa kocha abaki na mfumo wake, aonyeshe uwezo wake, tuone atatufikisha wapi. Kwa hiyo ni mfumo ambayo kaja nao yeye kwa target zake. Toka huko alipotoka timu ya Viper, katoka situ wapi, timu nyingi nyingi kapitia. Kwa hiyo kila coach anakuwa na falsafa zake. Kwa hiyo wachezaji na itabidi waige mfumo ambao anataka yeye. Ni kweli kuiga mfumo kwa haraka haraka ni ngumu. Kuzoea mfumo kwa haraka ni ngumu, inahitaji muda na wakati fulani uweze kuzoea. Lakini imani kadri siku zinazidi kwenda watazoea tu wachezaji.
Ukiangalia wewe jinsi ambavyo kocha Robertinho mfumo wake, lakini pia ukiangalia mfumo ambao alikuja nao kocha Mgunda, Juma Mgunda, unafikiri kwamba Mgunda angebaki kuwa kocha mkuu wa Simba wangepata shida kwenye mashindano ya klabu bingwa?
Unajua tukianza kumzungumzia Guardiola Mgunda, Mgunda ni mtoto wa nyumbani. Mgunda timu anazijua. Mgunda ni wachezaji wa Simba ni kama vile wanaye ambaye toka iko Coast kwa wapi anafahamu. Alikuwa anashinda kama vile ni watoto wake. Kwa hiyo lolote ambao yeye kwanza kabla ya mechi mwenyewe anakaa nao, anaongea nao, anaambia wanangu tufanye hivi, tufanye hivi tupate matokeo. Unajua Mgunda alikuwa na zile falsafa zake na uwanjani ambazo yeye alikuwa anastahili, na kweli sio siri kawini mpaka kuingia kwenye hatua ya makundi. Yaani yeye ndo kafanya mpaka imeenda kwenye hatua ya makundi. Lazima tumpe yani heshima yake. Na yeye alikuwa na mfumo wake, lakini mfumo Mgunda wachezaji ambao alikuwa anaanzisha yeye mwenyewe na nili pale Matola walikuwa wenyewe wanaelewana, wanajua Simba inafanya hivi na Simba inakwenda wapi. Lakini ukiangalia mfumo wa Robertinho na mfumo wa Mgunda, kweli Robertinho ana mfumo wake ambao yeye anaujua yeye ambao kaja nao, bado wachezaji hawajazoea. Mgunda alikuwa na mfumo ule mlaini, sababu ni watu ambao muda mwingi ako nao, ni watu ambao muda mwingi yeye kisha zoeana nao. Sababu wenzetu wazungu kama hao wanakuja hapa kutoka nje, ina maana hajamjua Boko, hajamjua Kiombo, hajamjua Chama, hajamjua nani. Kwa hiyo mpaka ajenge falsafa ya kukaa nao chini na kuweza kuwazoea. Kwa hiyo lazima itachukua muda fulani mkubwa sana. Mimi nasema mfumo wa Mgunda na mfumo wa Robertinho ni mfumo wote sawa. Sema Mgunda tu aliwin sababu ni wachezaji ambao muda mwingi alikuwa yuko nao hapa nyumbani.
Watu wanasema kwamba Robertinho hamna kitu, Mgunda ball ilikuwa inatembea kweli kweli na mlikuwa mnashinda vizuri.
Ni kweli. Ukiangalia Mgunda toka alipopewa timu, lazima tuseme concentration yake ikafanya vitu vikubwa sana. Na Mgunda falsafa yake boli finally litembee. Na boli kweli ilikuwa inatembea. Na alikuwa anapata matokeo mazuri 3 4 ngapi anafunga. Robertinho totoka aje matokeo yake ndio kama hivi 1-1, sometimes mara tumefungwa mara draw. Lakini mimi nasema sio mbaya, ni naye ni kocha mzuri. Kwa hiyo tumpe nafasi, tumpe muda, tumvumilie na Simba, tumwangalie atafanya nini. Kweli Mgunda kafanya vitu vikubwa sana. Na ukiniambia akitoka yeye abaki Mgunda, mi kwangu ni sawa tu. Mgunda anaweza pia Simba ikafika mbali kupitia yeye.
Wapo wachambuzi ambao wanasema kwamba Simba walikosea kumleta kocha baada ya kuleta wachezaji. Wachezaji wengi ni wazee. Mitandaoni kila mtu anazungumza hivyo kwamba wachezaji wa Simba wengi wazee. Hii kauli wana Simba mnaichukuliaje?
Unajua mpira wa Tanzania una vitu vingi, una mashabiki wengi. Kati ya Simba na Yanga kuna utani, kuna mambo mengi. Mimi ukiniambia wachezaji wa Simba wengi ni wazee na nashindwa kuelewa kwa sababu gani. Ni wachezaji hawa ambao Simba wanapata matokeo mazuri. Kuna muda unajua siku zote hizi timu Ukiwa ume drop au umefungwa au ume draw, sababu mashabiki wanataka matokeo. Na matokeo ya mashabiki timu ishinde tu, pate pointi 3 ishinde. Ajui goli moja ngapi ngapi. Lakini kinaambia wachezaji wetu mimi ni wazee kina Saido, sina kina nani, kina Boko, kina nani. Mimi nasema hakuna. Hata ukiangalia wachezaji wengi wa Tanzania, ukienda Yanga, Simba, Azam wapi, ni umri wao wote wanalingana tu. Kikubwa tu ni hali ya mchezo, ni hali ambayo inatokea. Kuna muda tunakuwa tunapata matokeo sio mazuri, mara pakati wanakuwa wanaongea mengi, lakini nasema wana Simba tutulie, tuwe kitu kimoja, timu yetu iko bora na timu yetu sio ya wazee, timu yetu ni ya vijana, ni wale wale. Ukienda Yanga utakuta kina Mayele, ukienda Simba ni wale, ni umri wao ndio ule ule ambao unafuatana na umri wao ule unaendana. Kwa hiyo ukiniambia timu yangu ni wazee, hakuna, na mimi nakataa sababu timu yangu haina wazee. Timu yangu ni timu ambayo ina watu ambao wanapambana, ni watu ambao wanapigania nembo yao, ni watu ambao wanajua Simba wanataka kitu gani. Wote wako vizuri tu.
Kwa hiyo unahisi kwamba shida inakuwa nini matokeo, lakini yanakuwa ni shida sana kuyapata.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio maana kuna muda timu inapokuwa uwanjani na tunapata matokeo sio mazuri. Mimi nasema ni mpira. Yaani mpira unaweza ukamkamka vizuri timu ukasema tukapata point 3, ukaenda pale mkadraw au pale mkafungwa. Kwa hiyo matokeo kuna muda unajua, ndio maana mimi kauli yangu naongea. Watanzania wengi wanataka matokeo. Watanzania wengi wanataka timu ishinde. Watanzania wengi hawataki matokeo ya draw au kufungwa au nini. Kwa hiyo mimi nasema matokeo ambayo Simba wanapata ni hali ya mchezo, ni hali ambayo ipo, ni hali ambayo kila mmoja anatamani Simba ishinde. Na mimi nakumbuka kitu kimoja. Juzi baada ya game ya Raja na Simba, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe tulikutana nao sisi baada ya game pale nje pale, tuko mimi hapa na baadhi wa wadau wa Simba, tukaanza kuzungumza nao, lakini hata wao kina Shomari walikuwa wanaongea na Mohamed Hussein pale, wanasema nao pia wanaumia, walikuwa na timu haifanyi vizuri, nao pia wanaumia, wanakuwa wanasema kwa nini leo hatujashinda, kwa nini leo matokeo sio mazuri. Kwa hiyo nao inafika muda nao pia hawapendi hicho kitu, lakini inakuja kuja kutokea ni matokeo, kwa sababu sio kama Simba ina draw au Simba inafungwa wao wanafurahia. Mimi nakataa, hawafurahii. Sisi tunapata muda mwingi sana kukaa nao wachezaji sana, muda mwingi ndio tunaongea nao baada ya game, unaona sasa mtu ana doubt, anaumia, lakini anasema ni hali ya kawaida, ni hali ya mchezo, ni hali tu ambayo ipo kwa kila timu.
Je, hii hali itaendelea hadi lini?
Itaisha, sababu tunakwenda katika msimu wa mwisho wa ligi unakwisha, tunakwenda katika msimu wa mechi zetu za klabu bingwa na za makundi zinaishia. Mimi na imani watu watakaa katika duru linalokuja la pili, msimu unaokuja watu watakaa chini, watajipanga upya. Kama kuna watu ambao hatuwezi kwenda nao kwenye msimu unaokuja watatoka, kuna wengine watakuja. Tuangalie, sababu bado kadri inazidi kwenda watu wanajipanga, kujipanga ili kujua nani ambaye tutamtoa baadaye, nani ambaye tutaenda naye. Lakini hii hali watu wengi inakuwa inauma, hii hali watu wengi inakuwa inawasikitisha, wanasema wengi. Hii hali inafanya mpaka kuna muda hata watu kwenda kwenye uwanjani wanakuwa wazito kwenda uwanjani kutokana na hali ya matokeo. Lakini mimi nasema wachezaji wetu Simba Sports, tunawaomba tu mnapokuwa kwenye dimba lolote mnapocheza piganeni. Kama juzi mmeonyesha uwezo mkubwa sana na Viper, mlipambana kwa hali na mali, tumeona kuanzia nyuma mbele katikati, mpambana, mnapiga timu yenu na kweli matokeo tumepata. Na hizi mechi ambazo zinakuja mbeleni, tunaomba wachezaji wetu mpambane, mshikamane, umoja wenu. Mnapokaa kwenye mahoteli, kwenye vyumba vyenu vya mazoezi baada hapo, mkae chini muongee, muelewe wana Simba wanataka nini, wana Simba wanataka furaha. So wote wapenzi wa Simba washazoea furaha. Wote wapenzi wa Simba washazoea burudani nzuri, mpira ule wa kitabu, unapiga huku unapiga kule unapiga huku unapiga. Sisi hatuna mpira wa bubu, hatuna. Sisi tuna mpira ule nda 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 tuondoke. Kwa hiyo wanataka ile hali yetu ya uchebe ile, ya uchebe ile Simba ile ya uchebe ile Dilunga anatoa pasi, Chama anapiga kwa kisigino, Mkana anakufa hiyo. Ndio maana tunataka hali kama ile irudi kama ile pale. Mimi nasema hivyo. Na imani Simba itarudi katika hali yake tu.